Mimi naitwa Dr. Chris Mauki, mtaalamu wa saikolojia pamoja na mahusiano. Ishu au tatizo la watu kunywa sumu linachanganyika na tatizo lile lile la watu kujiua, yani committing suicide. Sasa tatizo la kucommit suicide halianzii kwenye mtu kuamua kutaka kujiua, linaanzia kwenye kitu kinachoitwa suicidal thoughts, yani kuwa na mawazo ya kutaka kujiondoa maisha, kuwa na mawazo ya kutaka kujiondoa maisha. Sasa mtu anapoanza na yale mawazo, kutoka kwenye stage ya yale mawazo anakwenda kwenye stage ya kucommit. Sasa hapo ndipo anaamua aangalie njia gani rahisi kwake kujiua. Sasa kunywa sumu ni mojawapo tu ya njia. Ziko njia nyingi zinazotumika. Watu wanaamua kujiua kwazo, ikiwemo kunywa sumu, ikiwemo kujirusha kwenye magorofa, ikiwemo wenzetu Ulaya wanatumia zaidi kujitupa kwenye treni zinazoenda kasi, wengine wanajichinja, wengine yako mambo mengi, lakini yote yanaingia katika kategori moja ya mtu kutamani kujiondoa maisha. Kwa nini? Takwimu zinaonyesha kwamba watu wengi ambao wana commit suicide, wanataka kujiondoa maisha, idadi inaongezeka jinsi siku zinavyoongezeka, na sababu ni nyingi, ikiwemo uchumi, ikiwemo kukata tamaa kwa maisha, ikiwemo watu wengi kukosa kuwa positive, yani ile watu wengi wanaitwa pessimist, yani watu wana mtazamo negative katika kila kitu, kwa mbele yao hawaoni chanya yoyote, wanaona negative tu katika maisha. Kwa hiyo hawaoni tumaini lolote, anaona kuliko kesho ije niaibike, ngoja nife. Lakini mojawapo ya sababu ambayo inaonekana sana kusababisha watu wengi kuwa na mawazo ya kutaka kujiondoa maisha na kujaribu kujiondoa maisha ni maumivu na disappointment zilizoko katika mahusiano, na hapo wanawake wapo wengi, matatizo ya mapenzi na vitu kama hivyo. Ingawa takwimu zinaonyesha kwamba wanaume ni wana idadi kubwa sana ya watu ambao wanajiua au kutamani kujiua, ingawa wengi hawazungumzi, lakini wanakuja kuonekana wakati wa ile attempt. Tafiti pia zinaonyesha kwamba asilimia zaidi ya 65 ya watu wengi ambao wanaamua kutaka kujiondoa maisha wamepita katika kipindi cha depression au sonona. Na ndiyo maana ni vizuri sana jamii ya Watanzania na watu wa Tanzania wakapenda kutumia ushauri wa kitaalamu wa kisaikolojia au counseling kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye sonona au depression, kwa sababu zaidi ya asilimia 65 ya watu wenye tatizo hilo huwa wana commit suicide, wanaamua kujiua. Kabla hujafikia hapo, ni vizuri upate ushauri wa kitaalamu wa kisaikolojia ili kupunguza maisha ya watu yanayopotea au maisha ya vijana wanaopotea, maisha ya watoto pia wanaopotea katika familia kwa sababu ya tatizo la kujiua.